Na amehukumu Mola wako alla ta'budu, usimwabudu yeyote illa iyyahu, isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu. Wabilwalidaini ihsana, na muwatendee wazazi wawili wema. Imma yablughanna, ima ikiwafikieni wao, indaka alkibar, na uzee, ahduhuma, mmoja wao, au kilahuma, au wote wawili, fala takul lahuma ufi, na wala usiwaambie hata a, wala tanharuhuma, na wala usiwakemee wao, wakul lahuma qaulan karima, na useme nao maneno mazuri. Wakhfid lahuma, na uwainamishie wao, janaha dhulli minarrahma, bawa la unyenyekevu kwa kuwaonea huruma. Wakul rabbi irhamhuma, na useme ee Mola warehemu wazazi wangu, kama rabbayani saghira, kama walivyonilea nikiwa mdogo. Wakala taala, na amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, wawasaina linsana biwalidaihi, na tumemuhusia mwanadamu kuwafanyia hisani wazazi wake. Hamalatuhu ummuhu, mama yake ameibeba mimba yake, wahnan ala wahni, kwa udhaifu juu ya udhaifu. Wafisaluhu fi amain, na kumwachisha kunyonya baada ya miaka miwili. Anishkurli, kwamba unishukuru mimi, waliwalidaika, na wazazi wako, ilayya almasir, na marejeo yenu ni kwangu. Wa in jahadaka, na wazazi wako wakikushurutisha wewe, ala an tushrika bihi, kunishirikisha mimi, ma laysa laka bihi ilm, kwa jambo ambalo huna elimu nayo, fala tutihuma, basi usiwatii wao, wasahibuhuma fi dunya maarufa, na uwafanyie wema katika dunia. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal, imepokelewa na Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake amesema, jaa rajulu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alikuja mtu kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie yeye. Faqala ya Rasulullah, akasema ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, man ahabbu nnas, ni nani aliye na haki katika watu, bihusni sahabati, kufanyiwa wema. Qala ummuka, akasema mama yako. Qala thumma man, akasema kisha nani? Qala ummuka, akasema mama yako. Qala thumma man, akasema kisha nani? Qala ummuka, akasema mama yako. Qala thumma man, akasema kisha nani? Qala abuka, akasema baba yako. Rawahu muttafaqun alayhi, hadithi hii imepokelewa na Bukhari na Muslim. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, imepokelewa na Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake amesema, anin nabii sallallahu alayhi wasallam, kuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie yeye, qal, amesema rahima amfi, imeangamia pua, thumma rahima amfi, kisha imeangamia pua, thumma rahima amfi, kisha imeangamia pua. Man adraka abawaihi, mwenye kufikiwa na wazazi wake wawili, indaka alkibar, na uzee, ahduhuma, mmoja wao, au kilahuma, au wote wawili, falam yadkhulil jannata, na wala asiingie peponi. Rawahu Muslim, hadithi imepokelewa na Muslim. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashaallah, mashaallah, barakallah. Huyu ndiye atakuwa wetu za kutoa hutuba, si ndio? Wakati imamu labda ni mgonjwa, imamu amesafiri, imamu labda hayuko, Allah amemondoa, ndio hivyo. Lakini huyu tunajua tuko na maimamu wa kesho inshallah. Sasa huyu hajakamilika imamu. Kuna kitu moja hapa hajakamilika. Hebu gavana simama. Mbona Sheikh gavana hajakamilika kweli? Mbona gavana vile amesimama? Atataka ipige na kofia inshallah.
Jakaweke kwa na imamu sio inshallah. Inshallah maokoto inshallah. Barakallahu fikum. Allah atawalipa. Tu watu tusichoke. Sisi matajiri. Sasa hivi mtu akisimama hapa kwa mlango na shikilie bastola aseme kila mtu atoa naye, wallahi tutapaka rangi msikiti. Lakini inshallah Allah subhanahu wa ta'ala tufanyie pesa. Tutoe inshallah maokoto inshallah. Inshallah. Barakallahu fikum. Allah subhanahu wa ta'ala awalipe katika wema. Kwa shilingi unayatoa, 200 unayatoa, 100 unayatoa, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala azidishe kila la kheri. Barakallahu fikum. Mimi nimeishiwa, Allah anajua tu. Inshallah. Kuna wale ambao kwamba mashaallah. Inakaribia kilemba inshallah, inakaribia. Barakallahu fikum inshallah. Allah subhanahu wa ta'ala wajaze kila la kheri inshallah. Kuhusu mganga. Wale msikuje mganga. Wale husu kasisi. Ametoka kasisi sasa amebadilika inshallah. Yeye ni imam inshallah. Yeye ni imam. Barakallahu fikum. Allah subhanahu wa ta'ala awajaze kila la kheri. Huyu ni Bududa, huyu ni Sheikh wa Bududa inshallah. Tutakuwa natoa hutuba huko, natoa Nairobi. Akienda ulisomea wapi? Basi mimi nilikuwa mudarris Nairobi madrasa Istiqama inshallah. Inshallah. Nakumbukeni madrasa hii. Ikiwa mtoto anafanya hivi na hayuko boarding, anasoma siku mbili ama kwa wiki ni siku mbili, Jumamosi na Jumapili. Wachache wote sabua kwa mwaka ni siku ngapi watoto wanasoma na angalia elimu.